끝이 없다. TVN.
지난 22일 공격 이후 일주일 만에 다시
Okay. Hichi ni kitengo maalum wanakiita NCI, National Criminal Investigation.
절대 포기하지
Ni kitengo maalum cha kiserikali kinachofanya kazi nzito nzito za kupeleleza zile kesi zilizoshindikana.
총군인
Kama ilivyokwisha kuona toka mwanzo mpaka hapa, baadhi ya kesi nzito ambazo zilikwisha kuzifuatilia kwa kina na kutupatia majibu yaliyo sahihi.
원하던
Hawachunguzi tu mtu ameua, lakini pia wanachunguza kwa nini kaua, nini kinachosababisha auwe, na wanampeleka kunakohusika.
상이
Kama ni mgonjwa atapelekwa hospitali, kama ni mtuhumiwa basi amefanya kwa makusudi, moja kwa moja anapelekwa magereza. Kama inavyofanyika, inapofahamika wazi kabisa kwamba hakuna mtu anayefanya jambo pasipo sababu. Chochote kile mtu anachokifanya kinakuwa na sababu maalum. Kesi nyingi tumeshazipitia, lakini kuna kesi moja nzito ambayo tulikuwa tumebaki nayo ya mbabe mmoja alikuwa anamuita Jangitai, ambaye mwamba alikuwa ni muuaji hatari sana, anasababisha ajali, anaua watu kwa bunduki maalum. Wamejaribu kuchunguza kwa kina, wakashindwa kupata majibu kwa haraka.
피해자 모두 왼쪽
Mwamba wanamuita Jangitai, kwa nini alikuwa anaua? Kashaua watu wengi sana.
조수석 창문을 통해 쏜 거야.
Sasa wanajaribu kuchunguza kwa kina, walishagundua baadhi ya mambo kwamba pia bunduki yake ameikata kitako. Lakini kwa mtazamo sisi tunavyomtazama mtu anaonekana kama vile akili zake si timamu. Kwa sasa wanajiuliza anaua kwa sababu gani? Basi hili ni gari kubwa kabisa, gari lilobeba mambo mbalimbali, mitambo na vitu vizito vya kitengo kizito cha nakiita criminal investigation.
외견
Na kesi iliyoko mezani ni kesi ya mwamba wanamuita Jangitai, ambao hawajui jina lake, ni sisi ndo tunamjua anaitwa hivyo, lakini wao hawajui ni mwanaume au ni mwanamke anayefanya mauaji kwa kusababisha ajali.
범인의 마음속에 들어찬 분노가 뭔지 또 그
Moja wanawaza, wajaribu kuwaza, pengine mtu huyu anaonekana na hasira kwa anasababisha mauaji, ina maana ukimkosea tu barabarani anakupiga risasi. Lakini pia pengine kuna mambo yanamsumbua katika mfumo wake wa akili. Wanajaribu kuwashimu au wanajaribu kutengenezea picha kitu asichokifahamu. Sasa huyu ndo muuaji anamuita Jangitai. Mpaka sasa kashaua watu, kaua watu baadhi na wengine ni majeruhi wako hospitali. Sasa hii ndo hali yake, inaonekana kama vile huyu mtu akili zake haziko fresh. Lakini kwa nini akili haziko fresh? Kuna sababu. Na anafanya kazi kwenye kampuni moja inayoitwa Genesis. Alipata simu asubuhi na mapema. Kwa kwenye gari yake na pressure nyingi. Bosi wake anamfokea, Jangitai, mpumbavu mkubwa wewe. Hivi unajua ni kiasi gani cha fedha nimewekeza katika hospitali ile kwa ule director? Halafu kama hutaki kazi si useme. Amba bosi nisamee, ni mnyenyekevu. Bosi nisamee, kuna shida imejitokeza ghafla. Naamini nitafanya vizuri, muda si mrefu nitakuja. Samani samani kila siku. Unafikiri samani yako unaweza kusolve matatizo? Hey! Sasa akiona pia polisi jamaa anapata pressure, maana mwenyewe si mhalifu, anajua saa yote anaweza kukamatwa. Kashaua baadhi ya watu na wengine wako hospitali, kawasababishia ajali. Sasa anapata uchizi. Kuna baadhi ya mambo yanamsumbua akili yake jamaa. Anaishi duniani kama vile anaishi kuzimu. Unajua kuna watu wanaishi duniani sasa hivi kama vile wanaishi kuzimu, tabu, shida. Sasa huyu miongoni mwao anamuita Jangitai. Sira, maisha yamemchosha. Wakati polisi wanajaribu kuchunguza kwa kina huyu mtu ni nani, kwa nini anafanya mauaji, watampataje na watadhibiti vipi ili tatizo, huku wakiwa bado hawajatoa taarifa zile katika vyombo vya habari.
단순히
Njiani tunakutana bibi Sono Hansono pamoja na mkalo anamuita Kimyanjani.
일단 특히 두 번째 사건 목적을
Nao wanajadili muuaji anaua kwa sababu ya hasira, kutakuwa kuna sababu zinasababisha pate hasira.
그걸 알아내요.
Huku nao wanasema lazima tutafute kwa kina.
사용해 상대를
Wengine wanasema tunahisi atakuwa ni mtu mwenye nguvu sana.
소심한 범인들에게
Wengine wanasema anaweza kuwa ni mtu mwenye umri mkubwa, kwa kuna baadhi ya majukumu ya kifamilia yamembana.
남성일 거야.
Wengine wanasema anaweza kuwa na umri wa miaka 40 mpaka 50.
않는
Lakini wengine wanasema pengine anaweza kuwa ni kichaa asiyefahamika.
제가
Kila mtu alikuwa anasema la kwake. Lakini ukweli wa mambo ni huu. Mr. Jangitai anafanya kazi katika kampuni moja inaitwa Genesis, ambaye anajihusisha zaidi na masuala ya kusambaza madawa baridi, madawa ya binadamu katika maabara na katika hospitali mbalimbali. Ni asubuhi anaingia ofisini, amezidi kwenye lift, inabidi ashuke, inabidi apande na miguu. Lift kuu inakuwa na tabia kubeba baadhi ya watu. Wakati huo polisi wakiwa wanajaribu kuwashumu mtu atakuwa ni mtu wa namna gani, kwamba ni mtu ambaye siku zote atakuwa amesongwa na mawazo pamoja na matatizo, yani ni mtu ambaye anakuwa busy kupitiliza.
Anakuwa na matatizo kichwani, alafu anakuwa busy kupitiliza. Jangitai kwa vako zake ofisini, yeye muda wake wa kula anaga, anapigaga msosi hapo hapo ofisini.
일에 치이는 게 일상이 됐을
Kwa wapelelezi nao wanasema inawezekana mtu ni mtu ambaye yuko busy peke yake, mara nyingi wanafanya shughuli zake mwenyewe, hanaga muda wa kusoma historia za watu wengine.
때서 남의 비난을 내지 못하는 유약한 성격이겠지.
Lakini maisha ya Jangitai ndo hivi.
진짜
Mara zote amekuwa akifanya mistake sana, na alikuwa akizaraulika hata katika yale maduka alikuwa akipeleka dawa.
죽어요.
Alikuwa afanyi vizuri yani.
전부터 했어.
Unatuletea matatizo kila siku na kosea kosea. Nisameni bana bosi wangu, utanifukuza kazi jamani, meneja wangu ambaye ndio hivyo tumechoka maneno yako, toka bana hapa tuache sisi tuhudumie wateja. Kuna mistake alifanya katika kusambaza hizi dawa, kaleta mara mbili. Anakuwa na mawazo mengi kiasi cha kwamba anashindwa kufanya kazi katika mpangilio. Karibu mawazo ya polisi hawa au wapelelezi hawa yanataka kuendana sawa na maisha halisi ya Jangitai, lakini bado hawajamjua vizuri. Walipiga simu wakataka kupata taarifa za wagonjwa wa akili walioko hospitalini na walioko nje ya hospitali wenye umri kati ya miaka 40 mpaka 50.
정신과에서 치료를
Kwa uwezo wao wanaweza kutazama na kufuatilia historia zao, wanaweza wakafanikiwa.
자, 이쪽입니다.
Basi walikuja pia katika ofisi moja ambapo tukio lilipotokea la ajali moja, basi hili tukio hichi kituo cha polisi ndio ilipokea ile kesi. Sasa wao huwa kesi kisha shinda polisi wa kawaida wanaitwa wao. Sasa wakafika pale kama na sisi tunataka tupeleze kesi upya.
저희 쪽에서
저희 쪽에서
Kama lakini mimi nilikuwa nategemea msaada wenu. Detective anasema kwamba tutusamee, hata sisi tunahitaji msaada wako, hivyo tunaomba tuungane kwa pamoja, kituo chako cha polisi pamoja na sisi kitengo chetu cha CNA, tupe ushirikiano.
범행 차량도 받고
Basi wakaungana hicho kituo kidogo cha polisi pamoja na askari kutoka makao makuu
위험을
없이 시작된 것.
wanajiita Criminal Investigation, na moja kwa moja wakaanza kufuatilia.
완벽
본인이 범행을 저지를 계획
Wanasema kesi ya kwanza, ni tukio la kwanza lilikuwa na shahidi. Hata tukio la pili pia hakukuwa na shahidi yote, wala CCTV kamera zikuweza kunasa tukio lilikuwa limekaaje.
그동안
아니.
Kwa hivyo mpaka sasa haijulikani ni mwanaume au ni mwanamke anayefanya matukio haya.
할지 확실히 판단할 수가 없어요.
아시지 않습니까? 또다시 범인이 살인을 벌일 거라는 거.
Sasa nibidi Jang Yuki anajaribu kutoa habari mkubwa wanamuita Yanjan kwamba tutoe taarifa kwenye media ili wananchi wajihadhari. Wengine wanasema tusitoe taarifa, tutawapa wananchi mshtuko. Basi mwisho walipata nafasi ya kwenda katika hospitali moja alikolazwa binti mmoja ambaye tukio la kwanza kabisa lilimkuta.
이미
Yaani huyu ndo majeruhi, kumbe hakufa yule dada siku ile.
네.
Alitaka kumhoji maswali muuguzi wake kabisa, lakini mgonjwa alionekana kutaka kuhojiwa maswali. Basi Sono pamoja na partner wake Mr. Kim Yanjani,
안 나요. 단편.
binti anasema sikumbuki vizuri ile tukio, maana nilipata mshtuko mkubwa.
기억을 떠올려 주시면 돼요.
Sono akaambia unahitajika kufikiri vizuri ili upate kukumbuka.
잠깐 그때로 돌아가게.
Tafadhali naomba ufumbe macho yako, alafu vuta picha ile siku ya ajali. Relax ufahamu wako, tuliza ufahamu wako akili, alafu vuta picha ile siku ya ajali. Unaweza kukumbuka vizuri aliyekusababisha haya ni mtu aina gani.
네.
Basi binti akaanza kuvuta kumbukumbu. Anasema ilikuwa ni siku nzuri kwangu siku hiyo, na nilikuwa nimempigia simu rafiki yangu tunazungumza, wakati nilikuwa nakwenda kumwona mtoto wangu shuleni.
걸리적거리다.
Lakini mbele yangu kulikuwa kuna gari liweza kunizuia baada ya traffic light kuruhusu magari, akawa kama vile ananizuia.
애 학교에 빨리 가.
Nilimpigia honi sana, lakini baadaye nilimuovertake kwa sababu nilikuwa nawahi shuleni.
나요?
저기요!
Lakini baadaye yule mtu alitoka akawa ananiambia, samani, samani, naomba usimamishe gari.
제가 아까 먼저 가시라고 계속 신호 드려.
Sasa cha ajabu alikuwa ananiomba msamaha kwa kile kilichotokea. Kama ulikuwa kuna jirani kunipotezea tena muda wangu mwingine wa kunisimamisha hapa. Anasema nilimjibu vibaya.
좀.
Basi pasipo kuelewa nilichokifanya. Sasa anasema sura ya mtu.